Sema usikike. Ikiwa mtaani hapa kwenye shop moja ya kibabe, shop ambayo ina surprise, ne? Yaani ni shop ambayo kiufupi hapa mjini inavesha yani. Inavesha, sio mbaya sana. Wadau watazamaji wa Leo TV Sema Usikike, msisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Itakuwa unyama sana ukifanya jambo kama hilo. So kama unavyoona mali iliyopo hapo, mali ya kutosha. Ndugu watazamaji mnaotaka vitu, sio mbaya sana, kwa sababu tupo na mlengwa, anaweza akawaambia ni namna gani mnaweza kupata bidhaa kama hizi. Ibana, vipi?
Poa, vipi?
Safi, mambo anasemaje?
Kama kawa.
Nakuona upo kwenye duka la maana kabisa, duka la kibabe.
Yeah.
Duka ambalo nahisi hiki kijiji ndo linavesha.
Yeah.
Vipi, unakutana changamoto gani kuhusiana na hii biashara yako hii?
Changamoto ndo kama hivi, wengine unaweza ukaja dukani mtu, si unajua?
Ndio.
Anapokuja dukani mara yani afiki kwenye bei ambayo mwenyewe Unaoitaka.
unaoitaka. Ndio.
Yeah. Hiyo ndio changamoto kubwa sana.
So kama unavyomsikia, changamoto nyingi anazokutana nazo ni kama hivyo, mtu anapokuwa amepanga biashara yake kwamba hiki nataka nikiuze kwa bei fulani, alafu tukiangalia na hali halisi ya uchumi kwa sasa hivi, hali imekuwa ngumu, unaona. Kwa hiyo nahisi ni namna gani uweze kuvumiliana na wateja wako, kwa sababu unaweza wewe unafuata bidhaa kule kwa bei labda shilingi 15,000, wewe unatakiwa uuze labda 20,000, upate japo 5,000 na usafiri, lakini unakutana na mteja ambao ni mkulima, hajui kabisa swala hilo, anajua kwamba ukishakuta bei kama hii anaona kwamba ni bei ghali sana. So sio mbaya. Kwa majina naitwa Rimo, ndugu yangu naitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Simon.
Ndio.
Yeah.
Samani Simon.
Ndio.
Tuna mengi ya kuzungumza haswa kuhusiana na hili hapa dukani kwako. Tuna mengi sana ya kuzungumza japo kwa ufupi. Unawaambia nini wateja wako? Kwanza kabisa unawaambia nini wateja wako ili waweze kudumu katika biashara zako hizi?
Mimi cha kwanza nachowaambia, waje, bidhaa zipo muda wote masaa 24.
Ndio. Ndio.
Na duka lipo wazi muda wote yani.
Ndio.
Yeah.
Kuhusiana na bei labda nini kutakuwa na punguzo?
Bei Punguzo zipo, kikubwa maelewano.
Ndio.
Yeah.
Kama mnavyomsikia, kikubwa ni maelewano, msihofu. Kwa hiyo usiangalie kung'aa kwa kitu, ila uliza bei. Uliza bei na hisi kila kitu kinawezekana. Mtaelewana, mambo yote yatakuwa safi. So bila shaka Leo TV bwana inaweza ikawa imeishia hapa. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Wanaweza kukupataje wateja ambao wapo nje na kijiji chako?
Ya, nje na kijiji changu kwa mawasiliano zaidi, au sio?
Ya, kwa mawasiliano zaidi au kwenye mtandao wako.
Ya.
Unapatikanaje kwa mtandao wako?
Ya, kwenye mtandao kwa Facebook natumia Simon Official. Nyanda Official.
Nyanda Official, Ndio.
Ya. Ila kwa namba za WhatsApp labda niwatajie hapo.
Ndio.
Labda hapo 06 83 84 30 mwisho 43 hapo.
06 83 84 30 Mwisho 43. Jamani, namba hizo sio za kubipu na kutaka vitu vingine.
Ya. Ya.
Hizi ni namba special kwa ajili ya kazi.
Ya kazi.
Mtu anayetaka kitu, anayetaka mali nzuri, anataka suruali, jinsi, unaona, kadeti, sijui nini, mashati, vitu vya maana kabisa. Kwa hiyo piga moja kwa moja, piga namba ile pale, piga moja kwa moja. Oya bwana, kitu kama kile nakipata vipi? Mtu anakuelekeza, inawezekana hata kukufikishia pale ulipo. Sio kwa ubaya, sio kwa nini, kikubwa amani. Usiwaze viatu, kila kitu kipo hapa. Kwa ufupi, jaribu comment, jaribu ku share, jaribu ku subscribe na ku like. Saruti sana.